31, 2026, MwAnA kWeTu wa Mbagala alikuwa jijini Dodoma tangu mapema ya siku hii hadi saa 7 na dakika 21 mchana. Ufuatao ni muhtasari wa simulizi alizokutana nazo katika mkoa huu ambapo ndipo alipozaliwa miaka 52 iliyopita. Ilipofika saa 6 na dakika 56 mchana, alishuka katika basi stendi ya mabasi ya kijijini Chamwino Ikulu. Katika basi linalofanya safari zake Makole Chamwino Ikulu Makole. Mara baada ya kushuka basini, macho yake yalikutana na msikiti wa Abubakar bin Zubeir, ambapo katika geti la kina mama walionekana mabinti kadhaa waliovalia sare za shule wakiingia msikitini kusali sala ya Ijumaa. Spika za msikiti huu zilikuwa zinanadi maneno haya: ama baad, ndugu zangu Waislamu, haya ninawahusia nyinyi na nafsi yangu. Spika ya msikiti huo ilisema. Wanafunzi hao mabinti walikuwa wa shule ya msingi wakiwa mbele na wa sekondari wakiwa nyuma yao. Hao wa sekondari walikuwa wamevaa sketi za rangi kama kijani na juu walivaa hijabu. Sketi zao za shule zilikuwa fupi. Nyuma ya hao mabinti wa sekondari, kijana mmoja mwenye umri wa miaka takriban 32 33 aliwatazama kisha akawatupia maneno akiwa nyuma yao: oya, hebu acheni mambo yenu, acheni kukaa uchi, vaeni nguo, vaeni vizuri. Taswira iliyopamba macho ya MwAnA kWeTu ilikuwa ni kanga na vitenge kadhaa zilivyoanguka magotini mwao kutoka makwapani, kisha wakajifunga na kuingia geti la wanawake la msikiti huu, huku kijana huyu na yeye akiingia geti la wanaume la msikiti huu. Binafsi nikavuka barabara na mbele kidogo nikakutana na mama mmoja wa Kigogo kalewa pombe chakali, huku akiniita kwa kunikimbilia, Makwega, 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 MUWAHA AUUYA, mkubwa amerudi, MUWAHA AUUYA, MUWAHA AUUYA. Yani maana yake kumbe mkubwa umerudi. Huyu mama alinisogelea akaniambia, mbona nyumba zako zinakufa, miti yako imekufa, migomba yako imekufa, miwa yako imekufa, miembe yako yote imekufa. Tukasema sasa na mwenyewe nyumba atakuwa amekufa. Nikamjibu mama huyu kuwa bado nipo hai na hata baadhi ya mimea yangu kidogo ipo hai, japokuwa mingine imekufa. Kama mimea yangu ingekufa yote, tambueni kuwa na mimi na nyinyi tungekuwa tumeshakufa, maana miti nayo ni uhai. Mama huyu akaniomba shilingi 1000 ya ugimbi, yani 1000 ya pombe, kisha tukaagana naye.
Wanchuchu amwishikuja basi chukua. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi, sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi, sote ni bure.
Nenda kwa Chile.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa.
Sio maziwa, maziwa.
Maziwa.
Kwaheri.
Ai. Kwa chuchu tende na halua tamu nini?
Kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
Awali MwAnA kWeTu alikutana na taswira mbili. Kwanza alikuwa anakwenda ofisi ya Rais, Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa. Akaangalia ramani lakini hakuweza kufahamu ilipo ofisi ya umma. Akaangalia tovuti ya taasisi, nayo ikawa inatoa maelekezo lakini ni vigumu kujua ilipo. Hivyo basi akamtafuta dereva wa Bolt na yeye akaanza kuitafuta katika Google Map bila kufanikiwa. Kijana huyu anayefahamika kama Yusufu, dereva wa Bolt wa Dodoma, anayepatikana kwa namba ya simu 0704393491, alisema maneno haya: mzee, hii ofisi yenyewe inaitwa Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa. Sasa huko kuna mambo yetu muhimu sana kama vile mikataba ya madini na mambo nyeti. Huko ni ngumu kufika, hebu mpigie simu mtu mwingine atuongoze. Lakini kabla ya kwenda mzee, kwani mzee unakwenda kufanya nini? Au huko kuna beibe, yani kuna mrembo anafanya kazi huko? MwAnA kWeTu akacheka kisha akamjibu kuwa mambo ya beibe nimeshastaafu, mimi ni mzee. Kijana huyu akasema hapana, wazee nyinyi ni hatari sana, maana mkionga mnaunga vizuri, tangu viwanja, magari na magorofa. Sasa sisi vijana hatuna uwezo huo baba. Kwa wazee ni vigumu kushindana na vijana katika mambo ya mapenzi. MwAnA kWeTu akacheka sana, kisha akampigia simu afisa usafirishaji mmoja anayefahamika kama Gideon Chirungani, na yeye akatoa maelekezo haya: ukifika Martin Luther School, tembea mbele kidogo, kwa ndani utakuta jengo la TMDA, kisha ofisi inayofuata ndio ofisi ya Rais, Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa. Nikamwambia Yusufu, nikamwelekeza kama ilivyo, akasema sawa, na akaniambia kuwa kumbe pale sasa malipo yake ni shilingi 5,000, yaani ni kama takriban $2 za Kimarekani. Akapewa pesa hiyo na kunifikisha ofisi. Hapa nilihudumiwa na dada mmoja mwenye maswali ya uchokozi mengi ambaye nadhani ndiye mkubwa, huku wenzake wakiwa si wachokozi, walikuwa wakarimu na wachangamfu mno kwa MwAnA kWeTu. Nilipomaliza huduma hii ndipo nikapanda basi lile la Makole Chamwino Makole, na hapo ndipo nikakutana na visa vya mabinti msikitini na kile cha MUWAHA AUUYA.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Fadi, Fadi, umefanya nini? Fadi, sikiza, naomba unielezee.
Yamenikuta mie kila napokama wazongasonga nitazame Fadi alivyopona, majibu lopewa yanantisha, yananichosha kabisa. Fadida nimepima, nimeambiwa kwamba nimeathirika, wakati ngono sijawahi kufanya mimi. Naumia, mi nalia, mimi nawaza, mimi nafikiria, wapi ukimwi umeupata, ama kule kwenye jaliloipata da, ama Tanga lipoongezewa da, ama saluni kwenye kunyoa, bado jibu sijapata. Kila siku Fadi mimi nafikiri wazazi wangu nitawaeleza nini, wakati wanajua mimi naumwa, kupima walonituma. Kila wakati nakaa nawaza, najiuliza Fadi lini nitasema kwamba mepima, nimeambiwa virusi ninavyo. Leo ninaumia, nachanganyikiwa, ni vipi ukimwi umeupata wakati sina sijawahi fanya. Maswali mengi najiuliza, jamii naiomba sije nitenga, sababu nimeathirika, sikupata ngoma sababu ya sina, naiomba jamii tuwe pamoja. Kutwa ndugu zangu wananiuliza, mbona Fadi dadi unazidi koma, mwili mzima vipele vimezaga, una raha kutomeshika tama, ni nini kinachokusibu kaka? Kama vipi twende zetu Tanga, moyoni naumia mimi, maswala na Fadi, nikifikiria baba nalia, nikifikiria mama nalia, nikifikiria ndugu zangu nawapenda sana. Baba mama menisomesha kwa shida, toka msingi mpaka chuo naingia, na mimi ndiye mtoto nayenitegemea, lakini ndoto zangu imezizuia. Najiuliza ukimwi nimeupata vipi, wakati Fadi dadi sikumwashirati. Nilijilinda sana, hai, sikufanya zina, hai, ndoto zangu zote zishapotea, kusoma basi sitosoma tena, dunia inanitenga, hai, dunia inanitenga mimi. Ninaumia, nachanganyikiwa, ni vipi ukimwi umeupata wakati sina sijawahi fanya. Maswali mengi najiuliza, jamii naiomba sije nitenga, sababu nimeathirika, sikupata ngoma sababu ya sina, niomba jamii tuwe pamoja.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma bila matatizo sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Hongera
Kumbuka, huu ni muhtasari wa simulizi zangu kwa siku ya Julai 31, 2026, ambayo ni siku ya mwisho ya mwezi wa saba kwa mwaka wa 2026, nikiwa hapa Dodoma nchini Tanzania. Je, msikilizaji wangu, unajifunza nini katika visa hivyo? Simulizi hizi zinatupa mafunzo kadhaa muhimu ya kijamii, kiutamaduni na kimaisha. Kwanza, maadili na mavazi ya heshima. Tunaona mjadala kuhusu uvaaji wa mabinti na namna jamii inavyotazama suala la staa, hasa katika maeneo ya ibada. Pili, hali halisi ya jamii kupitia yule mama mlevi. Tunaona changamoto za maisha kama umaskini, ulevi na namna watu wanavyochanganya ukweli na hisia katika mazungumzo, huku hoja ya utunzaji wa mazingira ikitajwa. Tatu ni mtazamo wa vizazi tofauti. Maongezi kati ya MwAnA kWeTu na kijana wa Bolti yanaonyesha tofauti ya fikra kati ya vijana na wazee kuhusu maisha, mafanikio na mahusiano. Nne ni changamoto za mifumo na huduma za umma. Ugumu wa kuipata ofisi kwa kutumia ramani au tovuti unaonyesha mapungufu kidogo katika upatikanaji wa taarifa na huduma, huku makala haya sasa yanasaidia kumwelekeza mtu ilipo taasisi hii. Tano ni uhusiano wa kibinadamu na mawasiliano. Kutoka msikitini hadi barabarani na ofisini, simulizi zinaonyesha jinsi mawasiliano ya moja kwa moja yanavyobeba maana, hisia na wakati mwingine migongano. Kwa ujumla, tunajifunza kuwa maisha ya kila siku yana mafunzo mengi kuhusu maadili, uhalisia wa jamii na umuhimu wa kuelewana kati ya watu na mitazamo tofauti.
Bana Burkina Faso, bana Sonaco, Extra Musique etindeli bino bambote. Fabric Manager, Kina Sansari, administrateur.
Kwetu upo, kumbuka MUWAHA AUUYA. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.